Moja katika issue nzuri katika football ni namna ambavyo kila mtu anaonyesha jeuri yake kwanza ya kifedha, lakini pia jeuri yake ya kimbinu uwanjani na ushindani unakuwa mkubwa sana. Na ndivyo ambavyo siku zote mambo haya huwa yanatokea wakati wa usajili, huo ni dirisha dogo ama dirisha kubwa. Mambo yanakuwa ni moto sana kutokana na timu kuwa na fedha ama timu kuwa na jina kubwa kutokana na kile ambacho wanakuwa wanakihitaji kwa muda huo. So hivi karibuni Simba amemtambulisha aliyekuwa kocha wa klabu ya Vipers Robertinho, au wengine wanamuita Robertinho, kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi kutokea Tanzania na maskani yao ya Kariakoo na Msimbazi. Sasa baada ya kocha huyo Robertinho kuvunja mkataba na Vipers, basi Vipers wakaona isiwe kesi. Brazil tu, mbona hilo swala dogo, na wenyewe wakaamua kudondosha Mbrazili mwingine. Na klabu ya Vipers Sports Club imemtangaza Beto Luiz Bianchi kutoka Brazil kuwa kocha wao mkuu akirithi mikoba ya Robertinho aliyetimkia Simba Sports Club. Hii ni taarifa njema kwa wale mashabiki wa Vipers na wale wote ambao walikuwa wanawaza sasa kama huyu Brazil amevunja mkataba kutoka Vipers, Vipers watatoa kocha wapi kutokana na rank ambayo wako nayo, kutokana na ukubwa ambao wako nao. Kwa hiyo Vipers wenyewe wakasema sisi bana chimbo letu ni Brazil huko huko. Kwa hiyo wakaibuka Brazil na kutoa mtu ambaye ni Beto Luiz Bianchi, moja ya makocha ambaye amefanya vizuri sana katika soka la Kibrazil, lakini pia amefanya vizuri sana katika klabu ambazo tayari ameshapita huko. Hizi ni updates kutokea hapa na mimi ni Voice of Siraji kutokea Bongo Digital. Endelea kutune on kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo sitakuletea updates zote za usajili, lakini pia za michezo kutoka Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania.